Lolwe Estate.
Eh.
Alright?
Mm.
Alright? Kuna nini Lolwe Estate?
Una Oh, nilikuwa nadhani utaniambia yako inakupeleka wapi. Uko tu sawa.
Niko tu sawa.
Mwakideu, ni nini hasa inaweza fanya ukamfukuza mfanyikazi nyumbani?
Akimchapa mtoto,
Na je mtoto akiwa amekosa?
Aniambie nimchape.
Okay.
Aniambie nimchape mtoto.
Wewe utamdiscipline mtoto wako.
Mimi nitamdiscipline mtoto wangu, ndio.
Ah, okay.
Aniambie tu.
So mtoto akose saa 2 asubuhi, angoje urudi saa 10.
Na nitamcharaza tu saa 10. Nitamcharaza tu hiyo saa 10 kwa kosa lake la saa 2 asubuhi.
Okay.
Yes.
Number one.
Yes.
Nyingine?
Nyingine labda amfunze mtoto tabia mbaya. Amfunze mtoto tabia mbaya. Kama maneno ambayo sitaki kutumia nyumbani pale, anaanza kumfunza mtoto, anaanza kusema mjinga wewe. Na ni yeye huwa anasema hivyo pale nyumbani. Anakwenda mara moja.
Anaenda na ujinga yake.
Na ujinga yake anaenda.
Aha. Nyingine?
Nyingine labda katika shughuli zake awe careless sana, mpaka mtoto aumie ama achomeke labda na maji moto nini, unajua ile carelessness.
Also, yeah. Carelessness.
Because she was careless. Anaenda mara moja.
Labda mchafu,
Yes.
ile usafi nyumbani, ile kukua lazy.
Yes. Yes.
Kuna wengine siku hizi wengi mdosi akisatoka yeye ndio sasa ameweka video pale nyumbani, amekaa tu mchana yote.
Ndio. Ndio. Natazama ma Oga movies.
Oga movies, ye anajua kila mtu, anajua Zuru Onye, anajua Chiwetalu Agu, anajua sijui nani nani, wote anawajua.
Ndio. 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 Ndio.
So ukifika tu pale nyumbani zile za ra ghafla bin vu saa 5 mchana wewe umeingia, unampata nyumba imechafuka, hiyo mimi naweza kufukuza mfanyikazi.
Ndio. Ndio, hayo mambo ya usafi mimi nilimwachia mama. Mimi mambo ya mtoto ukicheza na mtoto wangu hapo unakwenda. Mambo ya usafi namwachia mama.
Okay. Na je, kuwa ni mrembo kuliko bibi yako? Manake Lolwe Kisumu.
Bibi yangu atakuwa amenijaribu sana hapo. Atakuwa ameniletea mitihani mingi nyumbani. Unajua, jamani, jamani bibi yangu utanimaliza na magonjwa. Unanibadilishia wafanyakazi kila baada ya wiki.
Bas, hapo ndio imefanya msichana mjakasi amefukuzwa upande wa Lolwe Estate Kisumu. Na si urembo wote. Huyu mfanyikazi
Yes.
amejibeba kinyuma, neema za Allah zake zimetamalaki, yani ana mahako mabomu mno, hazifichiki.
Okay, ana neema za Allah zinatamalaki, hazifichiki.
Sasa ile akinama kupiga dasta, mwili inatingika, nyumba inatingika, na sio mara ya huwa nasema kuna vioo tatu imepasuka.
Ndio. Tingi tingi, madirisha yanatingika.
Unajua ile tu kupiga dasta, unajua, na mara mbili
Ndio. Ndio.
bwanake ameshangaa ule mama, mbona msee anapenda kuteremuka downstairs wakati duster inapigwa?
Ndio. Aha.
Unanipata?
Ndio.
Anajifanya sana, unajua ile akipiga duster ile inafaa kila mtu ayuko pale. So ye ako tu ile kesi, ainua mguu jamani, nipige hapo pale.
Yes. Umekaa.
Hatoki kabisa, hatoki, ako pale sitting room. Unajua?
Yes.
So huyu msichana amepoteza kazi kwa sababu ya mwili yake. Na yule msee, yule mama amempima, amemwangalia mara tatu hivi.
Yes.
Na anapenda sana kuteremuka chini wakati duster inapigwa.
Yes.
Chai akiitiwa aendi. Lunch akiitiwa aendi. Supper akiitiwa aendi. Duster ikipigwa anateremuka kwa stairs, hata atavunja mguu. Atavunjika, unajua stairs ile. Akisikia tu maji ya duster inawekwa.
Ndio.
Anyango, unafanya nini? Nataka kupiga duster. Anafungua TV.
Kwani anavaa nini akipiga dasta huyo Anyango?
Iwe ni dera, iwe ni longi, iwe ni nini.
Neema zake ziko wazi.
Ziko, haijalishi.
Haijalishi amevaa nini.
Na sasa unajua hii duster ya kuvuruta, unamwaga maji alafu sasa unapitisha maji alafu unafinya kwa beseni.
Iwe ni leso. Yes.
Unapiga piga duster, unavuruta maji, unafinya kwa beseni.
Yes.
Wakati anavuruta maji ile kuifinya tu ile Ai, ai,